Hivi ndivyo tunavyoweza kuondokana na tabia ya uvivu. Uvivu ni sababu nyingine ambayo inatukwamisha wengi wetu kupata matokeo sahihi kwenye yale mambo yetu ya msingi tuyafanyayo. Zipo sababu mbalimbali ambazo hupelekea watu wengi kuwa ni wavivu. Miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na kufanya vitu tusivyovipenda na sababu nyingine hizo. Sasa ikiwa wewe ni mtu ambaye ni mvivu, basi unatakiwa kufanya mambo haya yafuatayo ili uweze kuondokana na uvivu huo. Kuwa na shauku ya kufanya kitu unachokipenda. Mara nyingi uvivu wa mtu hutokana na kufanya kazi kwa kutokuipenda kazi hiyo. Mtu anapoifanya kazi asiyoipenda, huwa shauku yake ya kiutendaji wake ya kufanya kazi hiyo huwa ipo chini sana, na kila akitaka kufanya kazi hiyo anaingiwa na uvivu. Hivyo ili usiwe mtu mvivu wa kufanya kazi fulani, basi kila wakati unatakiwa kuwa na shauku ya kufanya kitu unachokipenda. Ukifanya kitu unachokipenda, hata uwe mvivu kiasi gani, uvivu huo huo unapotea mwenyewe. Wekeza jitihada katika kazi yako. Ili usiwe mtu mvivu katika jambo lolote lile, unatakiwa kuweka jitihada za utendaji wako wa kazi. Jitihada hizo zinaweza kuwa jitihada za kiakili, jitihada za nguvu, jitihada za muda na jitihada zako za kipesa. Ukiwekeza jitihada za vitu hivyo, ni lazima utakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi kwa juhudi zako, kwa sababu asilimia kubwa ya vitu ambavyo huleta matokeo fulani umewekeza vyote kwenye jambo husika. Hivyo uwekezaji wa mambo hayo yatakufanya usiwe mvivu kwenye kazi zako. Usifanye kazi muda wote, jipe muda wa kupumzika pia. Inapotokea ukaona akili yako imechoka, hasa pale unapofanya kazi zako, wala usione aibu kuipa akili yako na mwili wako muda wa kufanya mapumziko. Unapopumzika unakusanya nguvu za kiutendaji wa kazi fulani. Hivyo inapotokea unaona umechoka kufanya jambo fulani, wala usione tabu. Wewe pumzika. Unapopumzika kisha kurudi tena kwenye kufanya kazi, ni lazima tu kama ulikuwa na tabia ya kivivu, tabia hiyo itaisha yenyewe. Usiwe na mlundikano wa kazi kwa wakati mmoja. Wakati mwingine, ili usiwe mvivu, unatakiwa usiwe mtu ambaye unalimbikiza kazi. Akili ya mwanadamu huingiwa uvivu wa kiutendaji ikiwa mtu huyo akiwa na tabia ya kulimbikiza kazi kwa wakati mmoja. Hivyo ili uondokane na uvivu, weka ratiba yako vizuri ya kufanya kazi. Kufanya kila kazi ambayo haikuwa kwenye ratiba yako, kwa sababu ukiwa mtu wa namna hiyo utakuwa unalimbikiza kazi nyingi ambazo zitakuwa zinakukabili mbele yako. Ukiyazingatia hayo, ni lazima utakuwa ni mtu wa kufanya kazi kila wakati bila kuwepo sababu mbalimbali zinazokuzuia kufanya kazi, ikiwepo na sababu ya uvivu. Badilisha fikra, badilisha maisha.